Khomicha.
Butula, Busia County, mzaliwa Butula. Mimi ni mtoto wa former marehemu Jeshiu kwa regime ya Moi. Nayo unajua lazima niweke babangu mbele. So nataka niongee hivi. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Na utaona kwa Firauni kwa njia gani? Yale yametendeka leo kwa matanga ya leo. Mimi nataka niseme hivi. Wakati Jirongo alikufa, siku ya mazishi ya Jirongo, kila Mluhya alikuwa anashutumu tu Ruto, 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 Ruto. Ndio hakuna hata mmoja alipatiwa kazi pale. Hakuna. Kwa sababu badala nyinyi muone vile mnaweza saidika, mara sijui Ruto ndo amehusika, mara sijui Ruto, ikakuwa sasa hapo hakuna vile Mluhya anaweza saidika. Hebu angalia matanga ya leo, wale wote wamefiliwa, Ruto amewapatia kazi.
Hebu nisikie umbrella.
Ingekuwa hiyo wakati wa Jirongo, si hata sisi Waluhya watu wangepewa kazi. Kwa hivyo sisi Waluhya tunafaa tu style up. Na ndio kwa maana mimi nikisema Uluyani huku bado tuko nyuma. Na tuko nyuma kwa sababu gani? Tumeingiwa na ile kasumba yenye inatoka hapa mlima, yenye Gachagua anakuja nayo akisema fulani anaonekana na amefanya hii, amefanya hii. Hii kasumba tutoe kwa akili, viongozi wa Uluyani na Waluhya tutoe kwa akili. Tuache kudanganywa na viongozi wawili watatu wanatudanganya hapa Uluyani. Yeah? Tutaishi hivi maisha ya umaskini mpaka lini?
Musalia Mudavadi siku zote.
Wengine wakifanikiwa na sisi huku tukiendelea kurudi maisha ni kudidimia tu. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, viongozi wa Luhya na Waluhya, tuache kasumba ya sisi kuanza kupigana. Tunaanza kupigana wenyewe. Hiyo si jambo mzuri. Nataka niingie jambo lingine. Hii Jumapili tulikuwa tumeambiwa mkutano inakuja Jacaranda. Mimi saa hii nimekaa chini najiuliza sana, mbona hii mkutano imeahirishwa? Ati sasa inapelekwa wapi? Ukambani. Na ukiangalia nini, Sifuna ni senator hapa Nairobi, mbunge wa Embakasi hapa hivi. Tunashangaa itakuwaje mkutano hii inaahirishwa? Hii mkutano ya rudisha wananchi kwa maandamano inaitwa rudisha wananchi kwa maandamano, yenye wanajiita linda mwananchi. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, nataka niseme hivi, mimi niliwaambia hii ni wave tu, hii ni kutrend tu.
Ndo uze. Malizia.
Ile moto ya Sifuna sasa iko wapi? Amezima kama kichaka imemwagiwa maji. Wameshazima. Wameshazima. Sasa hii wanatafuta propaganda. Tumeona mwingine jana ati wanamweka ati ako mbele, ati yeye ndo anaongoza kama gavana wa Nairobi. Huyu mwenye anasema anaongoza kama gavana, yeye ni gavana? Mwenye ako kwa kiti cha ugavana ni Sakaja. Itakuwaje huyu mbunge Embakasi ati anawekwa ati yeye ndo ana leader ako mbele, ati yeye sasa ndo yeye? Bwana, mwache kutupima bwana. Eh? Nani ako kwa ofisi ya ugavana ni nani? Si ni Sakaja? Bado tujaenda kwa uchaguzi, hatujaenda kwa uchaguzi ndio anze kusema ati wengine wako mbele ya wengine. Mimi chenye nataka kusema, Sakaja yeye bado ako mbele, maana yeye ndo ako kwa ofisi. Wangojee Sakaja amalize. Kama ni mapenzi ya Mungu atarudi, kama si mapenzi ya Mungu basi tuone nao pia uongozi wao. Lakini mimi najua uongozi wao haina maana, hata mahali wanatoka hakuna chochote. Mtu kama Sifuna yeye ile kazi alipatiwa hafanyi, kazi yake ni kuzunguka huku, mimi ndio Sifuna, mimi ndio Sifuna, akijipiga kifua. Na anafaa yeye amepatiwa kazi na wana Nairobi hapa ni ku oversight. Lakini Sifuna tunamuona mara kwa redio, mara kwa TV, mara ndio hii wanapigania SG, mara ndio hii.